Habari za asubuhi ndugu watangazaji EastAfricaRadio. Jina langu naitwa Kennedy Bosco, niko hapa Ubungo, Dar es Salaam. Samahani kidogo kama nitakuwa nimeenda nje ya mada, ila mimi shida yangu na tatizo la kujichua, yani kufanya punyeto. Naomba kujua nifanye nini ili niachane na punyeto, yani nifanye nini ili niache kujichua. Asanteni sana.
Umeelewa eh?
Wanasema ukiona mtu mzima mama analia, ujue kuna jambo.
Mbele za watu ujue kuna jambo. Na mimi nimemuelewa, anahofia athari zake. Hii ngoma bro ni noma. Hii ngoma bro nyota. Oh, hey.
Ni hatari eh?
Hii ngoma chali yangu ni noma. Ukiingia mpaka uje uchomoke.
Uliwezaje Rita?
Twende kwa mtaalamu.
Najiuliza vitu vingi sana.
Twende kwa mtaalamu, hayakuhusu, hayakuhusu.
Au ndio wataalamu? Eh?
Hayakuhusu. Twende tu kwa mtaalamu.
Sawa, haina shida. Hebu tuende direct kabisa kwa mtaalamu ambapo atatusaidia wengi.
Oh yeah.
Habari za asubuhi. Mimi jina langu naitwa James Mlali, ni mshauri wa masuala ya afya ya uzazi kwa vijana na kwa makundi mengine, na pia ni mshauri wa masuala ya maendeleo ya jamii. Kwa hiyo naunganisha masuala ya afya na maendeleo kama mshauri mwelekezi. Nimemsikiliza ndugu yetu Kennedy Bosco na jinsi alivyoelezea tatizo lake ambalo linamsumbua, tatizo la kujichua. Ni vizuri kwamba amegundua kwamba hilo ni tatizo, na kweli ni tatizo kwa sababu hakuna ambaye ameumbwa ili aishi kwa namna hiyo ya kujichua, na kwamba anatafuta ufumbuzi ili kuweza kuondokana na tatizo hilo. Kwa hiyo jambo la kwanza au hatua ya kwanza ambayo ameifanya ni njema ni hii ya kwamba ametambua kwamba hilo ni tatizo na anatafuta msaada. Kwa hiyo nikizungumza moja kwa moja na ndugu Kennedy Bosco, ni kwamba msaada upo na wewe uko katika hatua za kuondokana na hilo tatizo. Baada ya kugundua hilo ni tatizo na umeomba msaada, basi hatua za kuchukua ni kwamba tambua ya kwamba una mihemko ya mwili ambayo umeumbwa nayo, au tuseme umeumbwa na imetokea kwa wakati wake wa kubalehe na utaendelea nayo mpaka utu uzima. Mihemko hiyo imeumbwa au imetengenezwa ili iweze kutumika kwa ajili ya matumizi mema ya kuwa na uhusiano mzuri kati ya wewe na mtu ambaye atakuwa mke wako, ili hatimaye muweze kupata watoto, lakini muweze kuwa na ushirika wa kufurahiana ninyi kwa ninyi. Kwa hiyo kitendo cha kutumia hiyo mihemko au kutumia uwezo huo wa kingono ulionao kinapaswa kufanyika katika uhusiano sahihi na halali wako wewe na yule ambaye atakuwa mwanandoa mwenzio. Kitendo cha kutumia nje ya hapo basi ni tatizo. Kwa hiyo sasa ni kwamba unapaswa kuelekeza mawazo yako, fikra zako pamoja na muda wako tofauti na jinsi unavyoelekeza kwa sasa hivi. Kwa mfano, kwa sasa wakati ule ambao unautumia na unajikuta unawaza sana kuhusu namna ya kutumia hiyo mihemko, basi jaribu kubadilisha matumizi ya muda huo kwa ajili ya kutafakari mambo mengine. Chukua vitabu vya kujisomea, angalia movie ambazo ni za kukujenga au kukusaidia. Shiriki mijadala ambayo ni mizuri ya kukusaidia kuweza kupata ujuzi wa aina mbalimbali katika maisha. Jishughulishe na mambo ya michezo ambayo yatakusaidia na kukujenga kiafya, na hatimaye utakapokuwa umechoka utajikuta ya kwamba muda uliobaki unaenda kupumzika na kulala kitandani bila kujaribiwa na hilo jambo la kujichua kwa sababu ya tamaa na kwa sababu ya kuelekeza hiyo mihemko katika uelekeo usio sahihi. Jambo la pili ni kwamba panga vizuri shughuli zako za kila siku, uwe na ratiba ambayo inakupa muda wa kufanya shughuli zako za msingi. Kwa mfano, kama wewe ni mwanafunzi, Basi wakati wa madarasani au wakati wa kwenda kujifunza, nenda kujifunze. Uwe na wakati wa majadiliano na wengine kwa ajili ya masomo na kufanya shughuli za nyumbani kama homework, na pia tafuta namna ya kutumia muda uliobaki kwa ajili ya shughuli za uzalishaji ambazo zitakusaidia kuongeza kipato na kukuepusha na muda ambao hauna matumizi ambao unaweza kukuletea majaribu ya kuwashwa na hizo tamaa. Lakini pia jiepushe na mazungumzo mabaya, mazungumzo chafu, au kuangalia sinema au video ambazo ni mbaya, ambazo zinachochea tamaa. Na pia jihakikishe kwamba unakula mlo ambao una virutubisho sahihi kwa ajili ya afya yako. Ukichukua hizo hatua, utajikuta ya kwamba unaondokana na hilo tatizo na utapona kabisa na kujikuta ya kwamba mtindo wako wa maisha utabadilika. Kwa mawasiliano zaidi ninapatikana kupitia mitandao ya kijamii kwenye WhatsApp kwa namba yangu hii ya simu 0755 24742.
Hatari, hatari, hatari. Kuna nyingine Nyota alikuwa ananiambia maombi.
Maombi gani? Ya kanisani one. Eh? Rita alizungumza jambo hapa akawa anasema kwamba
Maombi, kufunga na kuomba. Nyota alikuwa ananiambia.
Sasa kuhusiana na lile swali lako ambalo uliniuliza kwamba kwani hakuna dawa za kunywa ili mradi niache hii hapa tabia. Naomba nikwambie Rita, hakuna dawa za kunywa wala dawa za kupaka wala dawa za sindano ili uweze kuacha masturbation ama punyeto, masturbation ama punyeto.
Natafuta vidonge. Ila tatizo linaanzia kwenye mindset ya ukifuata kama mtaalamu alivyosema, mbona unapona
Njia pekee, yes, linaanzia kwenye fikra, yes. Hasa kuna ile jambo moja amesema kwamba hebu epuka kukaa kwenye yale maeneo ambayo umezoea kufanya hivyo. Sasa just imagine Rita, kuna vijana ambao wamezoea kufanyia chooni, asioge.
jamani.
Kwa hiyo akifika tu chooni ni anamkumbuka somebody.
Au amepanga yuko wewe mwenyewe unafanyaje? Keep busy yourself, keep busy, keep busy. Anza mbio, kukimbia. Yani tafuta namna, maana hii inaitwa jiokoe mwenyewe. Ni sasa umetupiwa kwenye bahari afu maji ni mengi.
Amna bwana wewe, sikiliza, mtafute mtu ambaye jitahidi sana uko fitingi naye, kama alivyosoma Mocco Genius akiwa na Mario.
Fitingi.